Hatimaye.
Yes, na furaha, furaha juu ya furaha, ni furaha iliyokuwa zaidi ya kina cha mwili wangu kuihimidi. Kwa hiyo unapoiona timu unaoishabikia imeenda katika hatua ambayo takriban miaka 25 kuwahi kuiona ikienda, unafurahi wewe kuwa sehemu pia ya historia ya hiyo timu kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ya, na furaha sana, yani furaha ya hali ya juu ndugu yangu. Wewe mwenyewe unajua mpaka swali lako la kwanza limekuwa kwa nini una furaha. Imetosha tu kuambia mimi ni mtu mwenye furaha sana siku ya leo.
Imekuwa mechi aina gani siku ya leo mara baada ya miaka mingi sana, lakini mchezo wa kwanza 2-2, mchezo huu 1-0?
Ya, imekuwa mechi nzuri sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Sio timu useme ni timu dhaifu, ni timu ambayo mbele inafika, inazuia vizuri. Umakini tu tulikosa kipindi cha kwanza, tungeweza kupata magoli mawili kama sio limoja, lakini kipindi cha kwanza kimetamatika, mechi imeenda bila bila. Tumekuja kipindi cha pili, mwalimu amefanya substitutions zenye mbinu, kamtoa Kennedy Musonda, kamtoa Stephane Aziz Ki mwenye siku yake, kaingia mtu kama Clement Mzize, amekuja amefunga goli zuri na ni goli ambalo linamhype kama yeye. Ametoka kufunga katika kiwanja cha away dhidi ya mpinzani huyu huyu, leo amefunga goli dhidi ya mpinzani huyu huyu hapa Azam Complex Chamazi. Inamhype kama bwana mdogo. Tunamuimba Clement Mzize, hatumuimbi kwa sababu tu tumeamua kumuimba. Ni mtu ambaye mwenye umri mdogo, ni mchezaji mdogo, lakini anaendelea kuweka historia. Last season ameweka historia ya kucheza CAF Confederation Final ambayo sio takribani vitu vya kujirudia mara kwa mara kumuona mchezaji wa umri ule akiwa kwenye mafanikio ya timu namna hiyo. Katoka hapo kaitwa Stars kwa mara ya kwanza amecheza Stars angalau dakika 50, Stars imeenda African 2024. Leo tena amepachika goli ambalo limeipeleka Young Africans katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo tumeimiss kwa miaka zaidi ya 25. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana katika miguu yake, anaendelea kuifanya ndani ya timu, uwezo aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, anaendelea kuweka tu historia ambayo tutakumbuka vizazi na vizazi.
Mzize ni mtamu akitokea wapi? Sababu wakianza, kwa sababu hata mechi ya kule Kigali Rwanda nahisi kama alitokea sababu.
Mimi na imani sana Clement Mzize akisimama mwenyewe. Na katika kitu ambacho na imani ndani ya Yanga, nikiona siku kocha amewapanga viungo wengi striker mmoja, aidha awe Kennedy Musonda au awe Clement Mzize, uwaga na imani na huyo striker sana. Unajua Mzize akicheza pamoja na Kennedy Musonda uwaga wanapishana, kuna namna ambao wanashindwa kucheza vizuri. Lakini leo umeona kila mmoja akapata kwa nyakati zake na umemwona Clement amefunga. So to me Clement hata akitokea sabu anakuwa wa moto, hata akianza kuna nyakati anaanza na anafunga magoli. Tunakuwa tunaimba kila siku Yanga hatuna striker wa maana, lakini ndio huyu huyu Clement Mzize anatunyanyua katika nyakati ambazo hatutegemei. Ndani kuna wachezaji wakubwa, lakini ndio yeye anakuaga na anapachika mipira ndani ya nyavu. Kwa hiyo lazima uheshimu anachokifanya Mzize, hata kama angetoka mechi zote mbili hana goli, bado umri wake na anavyocheza haipaswi kumhukumu. Kwa hiyo naheshimu anachokifanya Clement Mzize ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, ni makubwa sana na anaendelea kutufanya tuweke historia ndani ya timu yetu.
Mmeshafungua hatua ya makundi, mnatuma salamu CAF kwamba mnakuja nyinyi ni Young Africans.
Yes, lile vibe la CAF Confederation last season, this time tunaenda kulihamisha katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatujai kuwa na jambo dogo Young Africans. Leo ili vibe la humu ndani usingeamini kama ni timu ilikuwa inajitafuta kwenda katika hatua ya makundi. Tumeenda kwenye hatua ya makundi, kuna mechi sita, kuna tatu za away alafu kuna tatu za nyumbani. Sisi tuna imani kwenye mechi za nyumbani hatukuwahi kufanya jambo lolote baya. Kwa hiyo kwenye mechi za nyumbani za CAF tutahamisha lile vibe la CAF Confederation tunaleta ndani ya CAF Champions League. Na imani tunaenda kuonyesha Yanga ni mashabiki wa aina gani. Na Mungu akijalia, kama uwanja sio huu, kama ni Benjamini, tunaenda kuijaza capacity yote ya uwanja tukishangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ndani ya ile michezo mitatu ya hatua ya makundi. Ni jambo la kuvutia sana, nimeiona tena Yanga imerudi katika hatua ya makundi. Huenda pengine ni babu yangu kipindi anaishabikia aliiona, lakini na mimi pia nimepata nafasi hata leo ukisema nimestaafu kushabikia mpira, na kitu cha kuambia nitawaambia ile season ya 2023 2024 niliiona Young Africans ikienda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ilikuwa mechi ngumu.
Haikuwa mechi ngumu, haikuwa mechi ngumu kwa sababu tulikuwa tayari tuna uongozi wa magoli mawili. Kilichokuwa kinafanyika humu ndani ni kutafuta tu kutanua uongozi kama sio kuzuia. Kipindi cha kwanza wenzetu wamekuja wakifunguka zaidi, sisi tukawa defensive vizuri tukaweza kuwadhibiti. Kipindi cha pili wameanza kufunguka dakika 15, 15 zilizofuata mchezo tukaanza kudominate. Kuna nafasi ulikuwa unaona Stefana anazikosa kabla hajatoka, Pacome kuna nafasi alikosa, Max Nzengeli. Kwa hiyo zile dakika ya 60 mpaka kumalizika kwa mchezo ni sisi tulikuwa tunawapumulia tu langoni kwao. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni mechi ngumu sana. Ilikuwa ni mechi yenye ubora sana, yenye hadhi ya kuwa mechi ya CAF, lakini Young Africans tuliwazidi ubora kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Joyce Lomalisa Mutambala umemwona. Naweza nikasema huyu ndo waziri mkuu, sio tena waziri wa maji. Lomalisa ni waziri mkuu ambaye anaishikilia wizara ya maji. Anaweza akaamua leo nampa Skudu wizara ya raha, leo nampa wizara ya burudani Max Nzengeli. Kwa hiyo ni mtu ambaye leo ameng'aa sana, naweza nikamchukua kama Man of the match kwenye mechi ya leo.
Shukrani sana.
Shukrani sana.